فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, mwingine anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Suala anasema nimemsikia yeye, kasema Sheikh eti anasema nimemsikia Sheikh Juma Mazrui. Haya, twende. Anasema ukitoharika kwenye hedhi ikiwa time ya sala ya alasiri, basi ulipe sala zote adhuhuri na alasiri. Je, unazisali vipi? Unazichanganya kama sala ya safari au vipi? Na ikiwa miaka yote tulikuwa hatujui kwa kuwa lazima tulipe, je, tufanye vipi sala tulokuwa hatukuzilipa? Jawabu ni kwamba kwanza, namna ya kusali kama ulivyosema, kama vile unasali safari lakini hupunguzi. Unasali dhuhuri, ukimaliza unanyanyuka unasali alasiri. Tufahamiane, hupunguzi wala hutii sala katikati yake, wala huzungumzi, ufanye chochote, kumaliza unanyanyuka unasali alasiri, basi na ndio kuchanganya, yani unachanganya. Lakini sala zilizopita inshallah hakuna kitu, kwa sababu hii hivi ninavyokuambieni, hii ni kauli bora tu, si kwamba wamekubaliana maulama, hawajakubaliana. Wengine wanaona basi si lazima usali sala mbili zote, wengine wanasali sala ile ambayo kwamba wakati wako umefika tu kutoharika. Lakini hii ni kauli bora kwa sababu dalili zimeonyesha tu kwamba wakati wa dhuhuri na alasiri unaingiliana na wakati wa magharibi na waisha unaingiliana, kwa sababu ya kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposali siku moja bila safari, bila kuumwa, bila kuwa kuna mvua, alisali ya dhuhuri na alasiri akachanganya siku moja tu katika uhai wake akafanya hivyo, na akasali magharibi na isha. Ni kuonyesha kwamba wakati huu unaingiliana. Umefahamiana? Kwa hivyo wanaona hivi maulamaa kwamba ni kauli bora. Kwa hivyo kilichopita tena iko hasa iko ni kipindi kirefu, basi madamu masala ulikuwa hujui na masala yamekhtalifiana, isipokuwa mwenyewe ukipenda kufanya basi utafanya, utalipa kama unapenda mwenyewe, lakini si kwamba tusilieke katika jambo lazima kwa sababu kuna khilafu, kwa sababu ni jambo lenye khilafu, hawajakubaliana na hadithi haziko wazi, yani hazikusema kwa wazi kama mtu fanya hivyo. Ni kujitihadi katika kufahamu. Kwa hivyo kwa sasa hivi utasali hivyo, ndio kwambia utasali sala zote mbili ukisafika, na namna yake ni hiyo, utachanganya kama unavyochanganya katika safari, inakuwa katikati huweki sunna tena, ndio maana yake. Umefahamiana? Wallahu tabaraka taala a'lamu wa hikam.